Ujambo mtazamaji wa Kurunzi ya Tana TV, tafadhali bonyeza subscribe kisha endelea kutazama video hii. Shukran kwa kusubscribe. Huku athari za ukame zikiendelea kuwafinya wafugaji Tana River, shirika la Msalaba Mwekundu kupitia serikali kuu linapania kukamilisha mpango wa kununua na kuchinja ng'ombe waliodhoofika kiafya ili angalau kuwapunguzia wafugaji hasara ya kupoteza mifugo wao. Kwa mujibu wa mratibu wa shirika la Red Cross Tana River Gerald Bombe, tayari wameshachinja ng'ombe 525 kaunti hii kati ya ng'ombe 1255 wanaolengwa, wakidokeza kuwa analenga kukamilisha zoezi hilo kwa wiki 2 zijazo.
Tumepata ufadhili kutoka serikali kuu kwamba tuweze kuchinja mifugo 1255 katika kaunti mzima. So huu mradi ulikuwa umeanza wiki ya pili ya Julai na ulikuwa uishe 31st July. So by 31st July ilikuwa ni kazi ngumu, lazima twende kila mahali katika sub county zote. Ni kwamba hatukuweza kufikisha hiyo idadi ya 1255. Kwa hivyo kwa sababu ya usafiri na kwa sababu ya challenges za kupata hiyo wafugaji, kwa sababu mifugo mingi ilikuwa imehama, tuliweza kufikisha ng'ombe 525, which means tumebakisha ng'ombe 730 na mradi ukafungwa. Saa hii juzi tulikuwa meeting, sasa mradi huu tunaambiwa tuendelee ili tukamilishe, lakini tutakuwa wakati tukianza tutakuwa na wiki 2 peke yake za kukamilisha hii 730. Wakati tuligawa ile ambayo nilisema ni tulifanya, Delta iliweza kufaidi kwa kiasi cha ng'ombe 84 na mbuzi 419. Tunaingiza mbuzi, tunasema kila mbuzi tano tunaichukua kama ni ng'ombe moja. Halafu sehemu ya north tuliweza kununua na kuchinja ng'ombe 138 na mbuzi 131. Galole hapa tumeweza kuchinja ng'ombe 138 na mbuzi 89. Kwa hivyo tuko na sasa ile ambayo imebakia ya kwamba lazima tuongeze ongeze, na wengi katika hawa ambao walipatiana mifugo yao walilipwa. Kuna mabadiliko kidogo katika huko, ukienda utakuta yule aliyeuza wamefaidika, hasa wale wafugaji ambao wako ndani wanategemea mifugo kwa hali na mali.
Bombe amebaini kuwa kulingana na tathmini yao ya mwaka jana kipindi cha ukame, angalau watu 63,000 kaunti hii wameathirika na makali ya ukame na huenda idadi hiyo kufikia sasa ikawa imefikia watu 100,000.
Last time tulipofanya assessment ambayo it was last year, tulikuwa tunaangazia kama watu 63,000 hao ni watu, lakini kutoka wakati ule mpaka sasa assessment inaonekana hii kitu imepanda, hata inaweza kuwa wamefikia 100,000 out of 316,000 ambao ni population ya Tana River. Kwa hivyo ukiangalia sehemu zile ambazo zinakuwa sana zinaathirika kupitia kwa bulletin ya NDMA na pia kupitia habari zetu ni kwamba mara nyingi Tana North inakuwa severely affected ikifuatiwa na Delta and then Galole. But this time round hii wakati ya miezi mitatu ukame huko, lakini Tana Delta ilipata mvua kidogo, kwa hivyo ikakuwa Galole ilikuwa namba 2, Delta ikakuwa namba 3. Lakini sasa kutoka sasa mpaka ile mvua nyingine ambayo tunangojea ambayo ni Oktoba, ukame unaendelea, although kunaonekana kuna hali ya kibaridi kibaridi hivi, but ukiangalia hali ya mifugo, hali ya ukulima ni mbaya zaidi.
Hata hivyo, mratibu huyo amesema kuwa anaendeleza mikakati mingine kama vile ugavi wa chakula cha msaada, tiba na utunzi wa mazingira ili kukabili janga la ukame ambalo limekuwa kidonda ndugu kwa kaunti ya Tana River.
Sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tuliendelea na kazi yetu ya kusaidia jamii, na tuko na ile mradi ambao tunafanya pamoja na watu wa WFP na county government wa kugawanya chakula katika sehemu zote, sub county zote, na tuliendelea kugawanya kwa hizo family ambazo ni karibu 5018 tunafanya monthly, lakini hiyo ni particular people ambao walikuwa wamekuwa targeted kutoka kitambo, which means kama ni 43,000 out of about 100, Kuna 60 ambao mpaka sasa wako na hali mbaya sana. Na pia mradi mwingine ambao tunafanya ni outreaches, mambo ya medical, tuna provide medical outreaches kwa zile sehemu ambazo ni ngumu kufikika, hasa sehemu za Tana North na Tana Delta, sehemu zile ambazo hazina facilities na hazina mambo ya utibabu wa haraka. Tunaendelea, hiyo inakuwa funded na UNICEF. Na pia tuko na mradi wa non-communicable diseases, hii inaendelea, tunaangazia wale watu wako na magonjwa yale chronic illnesses. Sasa tunafanya sahi, tunafanya trainings, tunafanya courses, na pia watu waweze kujikimu, kwa sababu hapa inaonekana katika kaunti hizi sita, Tana River ni mojawapo ambayo iko na taabu nyingi sana ya hiyo magonjwa ambayo hayana hawezi kutibika. Na pia tunaendeleza mambo ya COVID sensitization, wale ambao hawajapata chanjo wapate. Nafikiri imetangazwa kwamba COVID is there na watu waendelee kuvaa mask na waendelee kujikinga. So tuko na hiyo mradi ambao tunafanya. Na pia tuko na mradi mwingine ambao unaangalia hali ya climate smart, kwa sababu siku hizi tunataka kurudisha ile mambo ya kuweza kupanga njia zile za watu wanaweza kulima vizuri, walime vizuri kwa faida. Kwa hivyo sasa hii tunasaidia jamii katika kuestablish nurseries, fruit trees pamoja na ile miti mingine ya kawaida ili wananchi waweze kuwa na kipato, mabadiliko, badala ya kutegemea saa zote mahindi na nini na vitu kama hizo.